Naenda kumuonyesha hajavaa nguo ya ndani. Na mtazamaji wa Lupyana Classic, moja kwa moja tuko live bila chenga, na nikuibie tu siri mtazamaji, nimeshaweza kuwasili mtaa huu, ripota wa serikali nimeweza kuwasili mtaa huu na wananchi wamechekelea, wananchi wamechekelea kweli kweli na wamenipokea vizuri, wamenipongeza kweli kweli, na serikali wamenipongeza kwa ajili ya mimi kuja kuchukua matukio. Nikuibie tu siri mtazamaji, kama unavyoweza kuona kipara hiki ni serikali imeweza kuwekeza fedha kwa ajili ya kuninyoa niweze kupendeza na niweze kuilipotia matukio haya live bila chenga, na nikwambie tu kwamba nimekuja kuchukua matukio ya watu washenzi washenzi wanaokuwa wanafanya matukio hovyo hovyo mtaani, wanakuwa ni vibaka vibaka, wanakuwa ni vishandu vishandu, ni washenzi washenzi. Na nikuibie tu siri, siogopi lolote na nakuripotia matukio haya live bila chenga, na nimetumwa na serikali. Kama unavyoweza kuona dada amechekelea, umemwona amechekelea vizuri kabisa. Anasema na yeye ataenda kunisongea kaugali ili niweze kupongeza mwili ukae vizuri. Kama unavyoweza kuona mitaa hiyo watu wamechekelea kweli kweli, unamwona dada amechekelea kweli kweli na anavunjika mbavu. Labda tujaribu kumuuliza mawili matatu, amepokeaje tamko la serikali? Serikali anakimbia, umemwona anakimbia, anaikosea serikali, anaikimbia serikali, anaikimbia serikali, manake anaikosea serikali. Labda tujaribu kuongea na mzee wetu hapa. Mzee, shikamoo.
Baba kwema?
Kwema mzima?
Salama.
Ripoti ya serikali, tuko live bila chenga na watu serikali inakuangalia hapa, tunaona umepumzika hapa, jua linawaka kweli kweli. Unaitwa nani?
Na mimi naitwa Maulidi.
Maulidi.
Yeah.
Unajihusisha na biashara gani?
Biashara ya kuuza maji.
Ya kuuza maji.
Yeah.
Katika biashara yako kuna changamoto gani?
Biashara yangu.
Yeah.
Changamoto za kawaida tu.
Umeona amesema hamna changamoto yoyote na anaipongeza serikali na kodi hizi nani, maji sasa hivi mnauzaje?
Maji shilingi 50, shilingi 100.
Kandolo.
Kwenye bomba, madumu.
Kwenye madumu. Kwenye bomba ambayo dumu moja shilingi 100. Umeona amesema kwamba dumu moja shilingi 1000 na dumu moja shilingi 1000, lakini kindoo kimoja kidogo ni shilingi 500. Kwa nini mnauza bei?
Ndoo shilingi 100.
Shilingi 100.
Eh.
Umeona amesema 1000 na amechekelea, umeweza kuona amefurahia kweli kweli, na amesema ameipongeza serikali kwa kuweka bei hiyo. Hemu iambie neno lolote serikali kuhusu upande wa maji, na katika au yako vizuri?
Hivi maji ya kisima.
Haya kisima.
Ya visima.
Haya bomba huko hajafika eh?
Hajafika bado.
Au sio?
Eh.
Bana, shukrani sana.
Haya.
Haya. Mtazamaji, bado tunaendelea kuripoti matukio ya live bila chenga, na nikuibie tu siri. Nimeshaweza kuwasili mtaa huu, kama unavyoweza kuona wananchi wamechekelea kweli kweli, wamechekelea, wamefurahika kuniona ripota wa serikali, na nimeweza kufika mtaa huu na kuripotia matukio live bila chenga. Unaona wananchi wanachekelea vizuri kabisa, na ninaendelea kukuripotia kama unavyoweza kuona mitaa ipo hii. Watu wanachekelea. Nimekuja kubaini matukio ya kishenzi kishenzi ambayo yanakuwa yanaendelea kama unavyoweza kushuhudia. Watu mbalimbali wanakuwa wanachekelea na wanaendelea kufurahia. Kama unavyoweza kuona vijana wametulia hapo mbele, tunaenda tunaongea nao mawili matatu ili tujue mambo gani yanaendelea katika mitaa hii. Tunakuja kuwaumbua wote washenzi washenzi na waganga ambao wanakuwa wanaagiza kuku mzima, mganga mzima, mganga unaagiza kuku mzima unampeleka wapi? Alafu unasema kwenye tambiko kinaenda kichwa, nyama imeenda wapi? Tunajaribu kuwahoji hoji tujue kitu gani ambacho kinaendelea. Kama unavyoweza kushuhudia tuko live, unaona wakurugenzi wametulia hapo, hawa ndo wanaimarisha ulinzi wa ripota wa serikali na wanasema wanamlinda ripota wa serikali mpaka mambo yatakavyokwisha. Nikwambie tu kwamba tunaendelea kutafuta matukio ya live bila chenga, na nikuibie tu siri, siogopi lolote, na wananchi wamechekelea, wamefurahia kweli kweli. Unaona bwana mkubwa, vipi bwana?
Salama kwema.
Kwema mzima?
Mzima kabisa.
Tupo bwana.
Shukrani, karibu. Karibuni mtaa yetu hii.
Tunapita pita tunatafuta ripoti bwana.
Haina shida. Karibuni.
Mtazamaji, labda nikuibie tu siri, ngoja tujaribu kuongea na bwana mkubwa hapa. Huyu bwana mkubwa ni amechekelea, na kama unaweza kushuhudia, na tunajaribu kuongea naye mawili matatu. Ni Masai huyu bwana, ukimwangalia unaweza ukajua ni mtu wa maana, kumbe ni hovyo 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 kabisa. Na nikuibie tu siri mtazamaji, ngoja tuongee naye mawili matatu ili tujue kitu gani ambacho bwana, unaitwa nani?
Mimi naitwa Masai Kifimbo.
Kifimbo. Aha, mtazamaji nikuibie tu siri, tuko na Masai Kifimbo kama unavyoweza kumuona hapa. Unasubiri nini?
Hapa nasubiri tu muda ya kuingia kazini.
Muda wa kuingia kazini. Unafanya kazi gani?
Mimi nalinda hapo mtaa ya pili hapo.
Umeona mtazamaji, amesema hajui hata kazi anayoifanya, na hapa amekuja alijua kuna msiba kwa sababu anapenda wali wa bure na anapenda pombe za msibani. Bwana mkubwa, kwa nini unapenda pombe za msibani?
Umeona amechekelea, amesema anapenda pombe za msibani na yeye yuko vizuri, na hapa nikuibie tu siri, amevimbiwa, ameweza kuvimbiwa maboga na ndio maana unaweza ukaona tumbo lake gumu kama kokoto. Ehe, ameweza kusimama hapa.
Kwani rafiki wewe unazungumza na nani?
Eh?
Unazungumza na nani?
Umeona amesema kwamba amesimama hapa njiani, wamemdanganya kwamba boti la Zanzibar linapita hapa. Kweli jamani, Watanzania wanakuwa ni washenzi washenzi, wamemdanganya Masai, wameweza kumtapeli hela yake, wameweza kumdanganya kwamba boti la Zanzibar linapita hapa, na bwana mkubwa amekata tiketi na anasubiri boti liweze kupita. Bwana mkubwa, hii nani namna gani boti hapa kweli jamani?
Eh?
Unasubiri boti hapa?
Boti ndio kitu gani?
Boti yale ya kwenye maji afu unasubiri alizini kweli?
Hapana, sielewi ndugu yangu. Kwani kuna kitu gani inaendelea?
Umeona amesema anategemea msiba wa leo zitakuwepo pombe nyingi, na ni swala la fedheha na anaizalau serikali huyu bwana mkubwa. Na nikuibie tu siri, ukiona amesimama hapa unaweza ukajua ni mtu wa maana, kumbe ni hovyo hovyo kabisa. Na nikuibie tu siri bwana Masai, kwanza anyway, wewe nyumbani kabisa wapi?
Mimi nyumbani ni Longido.
Longido, Arusha.
Arusha.
Na Arusha wanasemaje huko?
Ah, kule si mama yo nimewasiliana jana, iko tu, iko sawa.
Yuko sawa? Na huko nani huko Arusha mnatunyima kitu gani huko?
Kule Arusha sijajua kwa saizi wamepika kitu gani.
Mtazamaji kama ulivyosikia amesema Arusha huko ameweza kukimbia njaa kali, ameweza kukimbia kwa sababu alinusurika kufa kwa njaa huyu.
Rafiki, hapana njaa, nimesema sijajua kama imepika nini kule. Imesema kama sijui kama imepika nini kule.
Umeona eh?
Sijui kama imepika nini kule.
Umeona amesema hata familia yake amewaacha huko, wanakufa na njaa, wanakufa na njaa kabisa, na yani anairipotia serikali, anadanganya serikali, anaweza kuona anaidanganya serikali na anazidi kuikosea serikali. Na kingine bwana mkubwa, ndo naona mmekuja mjini hapa, karibu sana Dar es Salaam bana.
Asante, nashukuru.
Na una muda gani hapa Dar es Salaam?
Hapa nimekuja mwezi ya 12.
Mwezi wa 12.
Mwaka jana.
Nikuibie tu siri mtazamaji, amesema amefika leo asubuhi, amefika leo asubuhi na hapa alipo amesema anasubiri boti. Wameweza kumtapeli huyu Masai, wamesema boti la Zanzibar linapita hapa, na kama unavyoweza kuona amesema amekata tiketi na anasubiri boti hapa. Kweli jamani, Watanzania, serikali na inajaribu kuweka mifumo mizuri, lakini watu kama hawa ni hovyo hovyo. Na Wasai tunaona mmeanza kuja mjini, tunaanza daa nzima sasa kuna nuka ni hovyo hovyo, vijasho kwa hovyo hovyo, yani kwenye magari ukipanda yani ninyi ni hovyo hovyo. Kwa nini unajiteteaje?
Ovyo ovyo kitu gani mzee?
Yani kwa nini unakuwa uogi?
Sio mimi naoga. Naoga kila siku.
Umeona amesema ana mwaka mzima hajawahi kukoga, na hapa alipo nikuibie tu siri. Kinanuka jasho, kinanuka jasho, ni mshenzi mshenzi ananuka
Mbona nanusa sasa? Mbona nanusa?
Hamna, tunapiga story. Nani Masai, kuna tuma fulani fulani ambazo mnakuwa mnapewa pewa kwamba nyinyi bana mnatema mate hovyo hovyo, mmeenda hospitali mnatema mate hovyo hovyo. Kwa nini mnakuwa
Nani natema mate? Nani natema mate?
Pameanza kuchangamka mtazamaji, pameanza kuchangamka kama unavyoweza kushuhudia,
Nani anatema mate? Kwani nazungumza kitu gani mbona sikuelewi? Unatema mate, nani anatema mate?
pameanza kuchangamka na nikuibie tu siri mtazamaji, siogopi lolote na niko live bila chenga, hata kama ana kisu mimi siogopi lolote. Serikali imeweza kuniamini na kuweza kunipatia kibarua na wametenga bajeti nzuri tu kwa ajili ya kunilipa. Na nikuibie tu siri, mtu akijichanganya na mchalaza makofi live bila chenga na siogopi lolote, nitamchapa mtu makofi live.
Nachapa nani? Nachapa nani? Nachapa nani?
Umeona anakataa tamko la serikali kupigwa na ripota. Sasa leo sina fimbo, lakini nitaenda kumchapa kichwa live huku ukishuhudia. Masai, kwa nini nyinyi mnakuwa mnaidharau serikali? Kuna nguo za ndani zinauzwa hadi 500 500. Kwa nini mnakuwa mvai nguo za ndani?
Nguo ya ndani nguo gani? Nguo gani nguo ya ndani?
Umeona amesema hata sasa hivi hana chochote. Yaani wanaidharau serikali hawa jamaa. Alafu kule kwenu mbona mchimbi vyoo kwa nini?
Ndugu yangu, mbona kama nazungumza, wewe sikuelewi nazungumza kitu gani?
Aha, sasa anaendelea kuikosea serikali, anasema yeye kwamba yuko vizuri na hata haogopi lolote. Nikuibie tu siri, haogopi lolote na anasema tu kwamba yuko vizuri. Na nikuibie tu siri mtazamaji, hapa tuko live bila chenga na Masai ameshanaswa leo na nitaondoka naye kwenda naye serikalini.
Ah, mimi siondoki kokote. Siwezi kwenda kokote.
Mtazamaji nikuibie tu siri, nalichalaza makofi live na pameanza kuchangamka.
Namchalasa nani? Namchalasa nani?
Unakataa yani unakataa
Mbona nafuata, nimekwambia nafuata.
anakataa tamko la serikali, anakataa tamko la serikali, na anapoelekea sasa hivi naenda kumkanda na naenda kumpiga live bila chenga. Masai wewe, tunaondoka wote mpaka serikalini.
Kwa nini unaikosea serikali? Eh?
Serikali gani nakosea? Wewe ni mtu ya serikali? Wewe ni mtu ya serikali nakuja natukana hapa?
Aha. Umeona anasema hamjui ripota wa serikali, anasema hamjui ripota wa serikali, na hapa alipo anaendelea kuikosea serikali. Na hapa siogopi lolote, na kumeanza kuchangamka, naenda kumchalaza mtu makofi live bila chenga, na kumeanza kuchangamka na serikali wame
Unanitafuta. Wewe unanitafuta. Unanitafuta kwa sababu mimi nimekuja hapa nimesimama nimetulia. Alafu nakuja nazungumza maneno ya ovyo.
Kameanza jeuri, kameanza jeuri sasa, kameanza jeuri. Na nikuibie tu siri, hawa jamaa hawavai chupi. Huyu jamaa hajavaa chupi hapa alipo.
Nani amevaa chupi?
Eh?
Nani anavaa chupi?
Havai chupi huyu bwana mkubwa. Na kwa nini mnakuwa mnaikosea serikali? Mnakuwa mnapita mnanuka jasho, unanuka jasho yani hovyo hovyo, unapanda kwenye dalala unanuka jasho. Mimi nimekufuatia tangu muda mrefu, kwa nini unanuka jasho na unakuwa unaikosea serikali?
Wewe ndugu yangu
Mtazamaji, sasa leo naenda kumuumbua huyu jamaa live bila chenga na serikali waweze kuona uovu ambao unaendelea. Huyu jamaa ni mshenzi na
Nani mshenzi? Nani mshenzi?
Sasa naenda kukuonyesha huyu bwana mkubwa,
Nani mshenzi? Nani mshenzi?
naenda kukuonyesha kwamba hajavaa nguo ya ndani. Nimemchunguza, nimeona hajavaa nguo ya ndani. Naenda kumuonyesha live. Mtazamaji angalia, naenda kumuonyesha hajavaa nguo ya ndani.